Tarehe 17 mwezi wa 9 na tarehe 19 mwezi wa 9 tulipata na tatizo kubwa la umeme kuyumba, kusheki. Kwa hiyo umeme ulipoyumba ulisababisha mfumo wa umeme kurudi kwa kasi, na uliporudi kwa kasi uliathiri pampu za maji katika mradi wa maji wa Butimba ambao ndio mradi mkubwa unaotoa maji zaidi ya lita milioni 48 kwa siku. Kwa hiyo kutokana na kuyumba kwa umeme kulisababisha pampu kuungua, lakini pia vifaa vingine vya maji kuweza kuungua. Kwa hiyo tumekuwa na upungufu wa maji kwa takribani wiki moja sasa, maeneo mbalimbali ya wilaya Ilemela na Nyamagana, maeneo ya Nyegezi, Mkuyuni, Mkolani yamekuwa yameathirika kwa kiwango kikubwa. Mamlaka ya maji MWAUWASA imetoa taarifa kuelezea juu ya tatizo hili, lakini leo nimewaita ili tu kuwapa taarifa wananchi kwamba sasa hivi tumeshafika 80% ya ukarabati wa vifaa hivyo na mitambo hiyo ambayo imekuwa imeungua, na tunatarajia kuanzia leo jioni baadhi ya maeneo huduma za maji zitarejea kama kawaida. Kwa hiyo wananchi wa Mkuyuni, wananchi wa Nyegezi, wananchi wa Mkolani, Msituni na maeneo mengine watarajie kuanzia leo jioni maji yatarejea katika state ya kawaida. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapa pole wananchi, lakini pia kuwataka wananchi kuendelea na subira wakati ukarabati mkubwa unaendelea zaidi. Kwa sasa mradi huu wa maji unazalisha lita milioni 48 kwa siku kama nilivyosema, lakini mahitaji halisi ya maji katika mji huu wa Mwanza, yani wilaya hizi mbili za hapa mjini, ni lita milioni 180. Na uzalishaji halisi kwa sasa kwa miradi hii yote miwili, mradi wa Capri Point na mradi wa Butimba, ni lita 138. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tuna deficit ya almost lita milioni 40. Lakini serikali inaendelea na jitihada. Mradi huu wa Butimba ulipokamilika, tunao mradi mwingine ambao unatarajia kuanza hivi karibuni wa kupanua na kukirekebisha chanzo cha maji cha zamani cha Capri Point ambacho kwa sasa kinatoa lita 90,000, milioni 90, sio elfu, milioni 90. Matarajio yetu mradi huu utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kutoa lita milioni 144. Kwa hivyo ili kusubsidize katika ile shortage ya maji ambayo inaendelea. Tayari mkandarasi Suma JKT ameshakabidhiwa kazi hii na wakati wote kazi hiyo itaanza. Kwa hiyo nia yangu ni kuwahakikishia wananchi wa maeneo haya kwamba sasa kwa muda wa siku 7 mfululizo wataalamu wetu wa maji hawakulala. Hata jana saa 6 usiku tulikuwa katika eneo la tukio kuangalia namna ya kuweka mabomba mapya yale ambayo yalikuwa yameharibiwa yameondolewa, lakini pia marekebisho ya hiyo pampu. Lakini sasa tumebadili pia mfumo wa umeme wa kuendesha. Kwa hiyo sasa umeme hata ukitripo hautaweza kuathiri mitambo yetu kwa sababu tumebadilisha mfumo. Sasa hivi tutakuwa umeme ukikatika pale utakaporudi manually tuna place, alafu umeme unaingia. Kwa hiyo hauwezi kuathiri mitambo yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwaombe sana radhi wananchi, lakini pia niwatake waelewe kwamba ni mitambo lakini ukarabati umeshafanyika na kuanzia jioni ya leo tunatarajia hali ya maji itarejea kwa asilimia zaidi ya 80 katika hali ya kawaida. Lakini kuanzia kesho na kesho kutwa tutakuwa full fledged, maeneo yote ambayo yalikuwa yakipata maji yataendelea kupata maji. Lakini wakati huo huo tunaendelea na upanuzi wa mradi wa maji na miundombinu yake. Hizi lita tunazozizungumzia hapa milioni 138, lakini yako baadhi ya maeneo hayafikiwi kwa urahisi na maji. Kwa hivyo tunaendelea na upanuzi wa miundombinu ambapo tunajenga matenki mapya matano.
Vituo viwili vya kusukuma maji ili kuongeza kasi ya maji kufika kwa wananchi na mabomba ya usafirishaji maji. Kwa sasa tuko asilimia 35 na tunategemea mwakani project hii pia itakuwa imekamilika. Kwa hiyo mradi huu wa Capri Point tutakapouboresha kufikia hizo lita nilizozisema milioni 138 na hii ya Butimba milioni 48, tunategemea tutaenda mpaka lita milioni 100 kama 73.